Habari za wakati huu, mda wangu wa Hot Chamber, hope uko poa na mimi niko good. Shukrani kwako kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu, lakini nikukaribisha kwa mara nyingine tena na YouTube channel yako ya Hot Chamber ambayo huwa inakuhabarisha, kuburudisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri ambayo huwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mastaa, kuhusiana na zile breaking news, current issue, trending issues ambazo huwa zinatokea mara kwa mara na ambazo huwa zinazungumziwa sana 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 kwa namna moja au nyingine. Kumekuwa na mambo mengi sana yanazidi kutokea, yalishatokea na yanaendelea kutokea. Mastaa wetu wamekuwa ni watu ambao wanafanya mambo hayo kila kukicha, na yote ni kwa sababu wengine ndio wanasema ndivyo kiki au wengine kujitengenezea ile brand yao. Isi unajua bana, unapofanya matukio kila siku tu yakikaa akilini mwa watu, watu yaani hawawezi wakakukusahau kwa haraka. Ni kwamba kila siku utaka katika brand zao, unajua. Kwa hiyo kuna wengine wanafanya vitu vya kufurahisha, kuna wengine wanafanya vitu vya kukarahisha. Kwa hiyo ipo hivyo, na kila mtu huwa na mapokeo yake, na ndio maana kila mtu huwa na msanii wake ambaye huwa anamkubali au huwa na kiongozi wake ambaye huwa anamkubali kwa namna moja au nyingine, kutokana na vile vitu ambavyo huwa wanavifanya katika society kwamba huwa vinaleta impact gani. Wasanii wamekuwa ni watu ambao wanapenda sana kufanya mambo yao, yani life yao kuwa public not private. Ni baadhi sana ya wasanii au ni baadhi sana. Ninaposema wasanii huwa na combine na wale wasanii wote, iwe waimbaji, iwe waigizaji, iwe wale wote ambao huwa wana make headline sana, huwa ambao wanazungumziwa sana, huwa ambao ni famous sana. Unajua usanii umegawanyika katika sehemu nyingi nyingi. Hata wale wanaochora vile vile picha za watu huwa ni wasanii, lakini inategemeana kwamba wao wanajulikana kwa asilimia ngapi au huwa wanajulikana kivipi kivipi. So wasanii ni watu ambao wamekuwa hivyo, yani wanapenda sana kuweka mambo yao show off, yani mambo yao public sana, na ndio maana watu wengi wanapata kuyaona na kuyazungumzia, na kumekuwa na story kadha wa kadha ambazo huwa zina trend na huwa zinazungumzia sana kuhusiana na watu. Anyway, nisongee sana, kuna habari ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikizungumzia couple ambayo ni kongwe, lakini ni couple ambayo kidogo inaleta mashamsham, ni couple ambayo inazidi hata mahaba yao yanazidi hata ya wale wa vijana, unajua. So ni kitu ambacho huwa kinazungumziwa mara nyingi sana. Hii ni couple ya Shamte pamoja na Bi Sandra. Nikisema Shamte pamoja na Bi Sandra, watu wengi wataanza kujiuliza, Shamte ndo nani? Kwa Bi Sandra ndo nani? Kwa kuwa hawajazoea kusikia hivyo, wamezoea kusikia tu ile couple ya Mama Dangote ama mama yake Diamond Platnumz pamoja na yule mume wake ambaye anafahamika kwa jina la Shamte. Bana, hii couple imekuwa watu wengi sana wanaifuatilia, alafu watu wengi sana wamekuwa wanaikejeli kutokana na mambo wanayoifanya. Mambo wanayoyafanya ni watu wazima, lakini wanafanya mambo ya kitoto, japokuwa watu wanasema kama mapenzi huwa hayajalishi umri wala nini. Ukiwa kwenye mapenzi, mapenzi huwa ni upofu. Sasa wao hawajalishi hilo, ni kwamba wao vile umri umeenda sawa, lakini wanafanya mambo ambayo wanaweza wakaenda hata kwenye swimming pool wakajipiga picha na zile swimming crest zao, zile mavazi ya kuogelea, wakajichukua video, wakacheza kama watoto na hawajali kitu chochote. Ni kwamba wao wameshapendana na maisha yao yanaendelea, na ndoa yao ilishafungwa tangu mwaka 2017 kama sikosei, 2017 kama sio na saba nahisi walishafunga ndoa wa watu na kuingia kabisa kwenye nani kabisa kwamba mke na mume, na hata juzi kati Larry alionyesha kile cheti chao cha ndoa, unajua. So kuna baadhi ya video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambapo hata kwenye peji za udaku nyingi nyingi imepost hiyo video ikionyesha kwamba design fulani hivi kama Lali ameonyesha, yani hawa Mama Diamond pamoja na mume wake wameonyesha kitendo cha si ambacho sio cha kiungwana kidogo, afu kizingatia na umri wao na mambo mengine kama hayo, kwamba kitendo cha Mama Diamond kushikwa makalio na mume wake. Je, huyu Diamond ambaye ni mwanae akiona atajisikiaje? Japokuwa mengi sana Diamond hajawahi kuzungumzia mahusiano ya babake na mamake, na ndivyo inavyotakiwa kwamba umemwona baba mama kaingia kwenye mahusiano mengine, muache wewe, endelea na maisha yako. Na Diamond huwa hapendagi sana kuzungumza, ila design fulani hivi kwa mambo ambayo huwa anayafanya, huenda na mtoto naye akajisikia vibaya na mambo mengine kama hayo, na huenda ikitokea kitu kibaya sisi tunaweza tusijue, labda huenda Diamond huwa anaenda kwa mamake, bana mama stop kufanya kitu kama hiki, unajua sio kizuri kwa hadhira na vitu vingine kama hivyo, hatujui, lakini ndo kitu ambacho huwa kinafanyika sana sana. Yes. Na hata kwenye peji mbalimbali vile vile za udaku amezungumzia ile kitendo kwamba vile yuko na umri ule, alafu mambo kama hayo yanafanywa, ni sawa ni mume wake. Sasa kupopa sana sehemu kama hizo, alafu ni mtu mzima, je mwanae atajisikiaje? Na je ni jambo sahihi kwa umri wake kama ni bibi na wajukuu kama wanne hivi? Ana wajukuu na sio wajukuu wanne, Ana wajukuu kutoka kwa nani? Kwa Esma, wale wawili Taraji na yule nani sijui. Kuna ana wajukuu kutoka kwa Hamisa, ana mjukuu mmoja, ana wajukuu kutoka kwa Diamond wawili ambao na huyu anayetarajiwa kwa watatu. Kwa ana wajukuu si chini ya ngapi? Sijui kama si chini ya watano, anazidi hata watano. Lakini ndio hivyo mambo yake ambayo anayafanya ndo kama hivi anavyoonekana. Ni mtu ambaye starehe kwa sana, alafu ni mtu wa show off. Mambo yake ni sawa. Ana date na yeye ni mtu mzima na ana date na mtu mzima, lakini mambo yao wanapenda sana kuweka public, yani watu wengi sana kuyaona na kuyazungumzia kwa namna moja au nyingine, na hii imejidhihirisha, na ndio maana hata peji nyingi za udaku wamezungumzia. Kwa mfano huyu jamaa udaku amesema, Mungu wangu nimecheka kifala. Shamte anachezea makalio ya Mama Dangote kiboko. Kasikia kesho ndo 40 ya kichanga chetu, karudi kwenye utoto wake kumrusha roho mke mwenzie. Ngoja nijaze bando, kesho anaweza akaachia zile za swimming pool kuzima sherehe ya Sharifa. Inasemekana kwamba huyu baba kesho inakuwa ni 40 ya yule mtoto wake ambaye alizaa na yule mwanamke mwingine. Inasemekana kwamba huyu tayari alishampa mimba mwanamke mwingine then akazaa naye, lakini ni kwamba kule mapenzi hayako kivile, na watu wakawa wanasema kwamba huenda huyu yupo huko, yaani yupo huku tu kwa mzee mwenzie, ila hatomzalisha wala nini. Ni kwamba mapenzi zaidi ya mia mia kule kwa yule mwingine mwanamke ambaye amezaa naye mtoto mmoja. Na hiyo yote ndo ni kwamba ndo inaelezeka zaidi, ndo kwamba ambayo iko sana sana inazungumziwa sana sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kutokana na hilo ndo inasemekana kwamba huenda ni kwamba yani Mama Dangote anafanya kama kuzima hivi ya kumrusha roho huyu mwanamke mwenzie ambaye ni kama mke mwenzie. Sasa maana kama mtu mwanaume wako kazaa na mtu mwingine ni kama yani hapo ni kwamba kama mna share something, unajua. So kupitia hilo inasemekana kwamba 40 yule mtoto iko mbioni, ni mtoto ambaye anatimiza 40, ni mtoto vile vile wa huyo Shamte. Sielewi mpaka sasa hivi Shamte ana watoto wangapi kwa sababu ni mtu mzima, na hata kwenye nani yake kwenye kile cheti chake cha ndoa kilichohalalishwa kabisa alichokipost that day kilionyesha kwamba mwanamke ana miaka 50, huyu yuko na miaka 38. Wamepishana kama miaka 12 hivi, lakini huyu yuko tayari alikuwa na, sijajua kama alikuwa na watoto wengine nje au ni vipi zaidi ya huyo mchanga ambaye anasemekana kwamba anakaribia kutimiza 40. Na kwa jinsi inavyoonekana hapa Mama Diamond, mbona kama kitu kingine ambacho kimeweka watu wazungumzie sana hii video au hizi picha ni kwamba kama ni mjamzito fulani hivi, I mean Mama Dangote ni kama mjamzito, katumbo kake kameenda mbele na mambo mengine kama hayo. Sio kwamba gauni ndio maana limemchora kitambi, hapana, ni kitambi kinaonekana kuwa kikubwa design ya kwamba kama ni kitambi kimevuka stage ya ukitambi kimekuja kwenye pregnant. Kwa ndo vitu ambavyo kidogo vinaleta sintofahamu kwamba inakuwaje Mama Dangote mtu wa miaka 50 anakuwa na ni mjamzito design hiyo, anakuwa yani anafanya vitu kama hivyo, kwamba ana wajukuu ana watoto wakubwa. Je, Diamond atajisikiaje kwamba mwanaume huyo baba anamshika makalio mama yake na mambo mengine kama hayo? Japokuwa ni mambo ya watu wazima, watoto hawataki kuingilia kati, lakini kitu ambacho kinasababisha watu wengi sana waongelee ni kwamba kwa nini mambo ya yale ya chumbani zaidi wanayoonyesha nje, afu isitoshe wao watu wazima, sisi watoto tutagaini nini kutoka kwao? Unajua ni sawa, kuna yale mahusiano ya kama marehemu Mengi pamoja na Jacqueline, mbona wao walikuwa, mbona Mengi alikuwa na age yake imepanda zaidi, lakini hawakuwa wakionyesha mambo yao public, na sio kuwa walikuwa hawafanyi hayo mambo kimambo, hapana, walikuwa wanafanya, ila walikuwa na mipaka kwamba mambo mengine hayafai kuonyeshwa katika jamii, ukizingatia umri wetu umeenda, na sio lazima umri tu basi, bali tuna heshima, unajua tunaheshimika. Sasa unapoonyesha mambo kama haya inakuwa hayapendezi, na hawa sasa wanatumia umaarufu wao au wanatumia ile nani heshima yao ambayo wameipata kupitia mwana wa mtoto wao Diamond kujidhalilisha au kutumia ufamous wao kujiweka juu, yani kujikweza kupitia matukio ambayo wanayafanya. Unajua sasa kidogo inakuwa haipendezi, na tambua kwamba chochote kile watakachokifanya watu angaliwa wao, bali watu wengi kwa jicho lingine watamwangalia Diamond. Na mambo yanasemekana hivi wazazi wa Diamond, jamani, Diamond, Diamond, watamzungumzia tu Diamond kutokana na kwamba bila Diamond hao wala wasingejulikana. Una ushauri gani kuhusiana na hii kitu ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ukizungumzia Bi Sandra pamoja na mume wake huyo kibenten chake ambaye anafahamika kwa jina la Shamte? Na je, hata ukiangalia muonekano wa hiyo picha au video unaona ni kweli kuna ka pregnant hapo? Ni kitu gani ambacho kinaonekana kwa mbali ukijaribu kukizoom? Basi la ziada, Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.